Watu watatu wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika eneo la Githagara, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Victor Kinuthia, hebu tupe taswira kamili ya mambo yalivyo na ni nini haswa ama ni kina nani haswa wanashukiwa kuwa wametekeleza jambo hili, manake kuna mazungumzo ya hapa na pale kwa kurejea kwa magenge hatari katika eneo hilo ikiwemo genge la Mungiki. Je, ni magenge yalitekeleza ama ni majambazi tu?
Naam, shukran. Na ni majambazi ambao waliweza kuvamia wenyeji na wanabiashara wa hapa kijiji cha Githagara, eneo bunge la Kiharu. Na kama mpiga picha wetu Dennis Kabiru anaweza kuonyesha hali ilivyo, wenyeji pamoja na wanabiashara wameweza kujitokeza, kwani wanasema hawezi endelea kufanya kazi, kwani hawajui kama majambazi hawa pia wataweza kurudi usiku wa leo. Kisa hiki kiliweza kufanyika usiku wa kuamkia leo, mahali ambapo waliweza kukuja na kuvamia wanabiashara na wakajeruhi vibaya wanabiashara watatu ambao mmoja anaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Murang'a. Lakini tuko na mwingine ambaye aliponea kifo hapo jana. Kwanza pole sana, anza kwa majina yako kisha tuelezee majambazi hawa walikuvamia saa ngapi na ulikuwa wapi?
Kwa majina naitwa Seth Irungu, mfanyabiashara hapa Githagara, na ikiwa jana jioni nilipata kuvamiwa na majambazi, walikuwa wawili na walikuwa na bunduki, na waliponivamia jana jioni, hata ukitazama kwa kichwa nilipata kujeruhiwa, lakini nilikuwa kwa biashara yangu nikiuza. Wakati mmoja alipokuja akaniambia niuzie kadi, nikamuuzia kadi, mwingine naye ndio akapata nafasi ya kunivamia. Lakini ilipofanyika hivyo, walipopata kunivamia, ndiposa ukaona kwa kichwa yangu walisha nigonga, wamesha niumiza. Na sio mimi peke yangu, maana nilipoweza kutoka mahali pale nilipata tulikuwa na jamaa mwingine pia alipata pia kujeruhiwa, mmoja kwa hospitali anaendelea kupokea matibabu kwa ajili ya aligongwa risasi ya kifua. Mwingine naye pia alipata kujeruhiwa risasi ya mguu. Sasa ndio sisi, mimi kama sasa mfanyabiashara hapa Githagara nashangaa vile tutaweza kufanya biashara hapa kwa sababu ulinzi umesoroteka kabisa. Hatuwezi fanya lolote hapa kwa sababu kufanya kazi kama ni kila siku tunapata kuvamiwa, kila siku tunapata kuvamiwa, tunashindwa sasa itakuwa namna gani sasa.
Asante. Na wanabiashara hapa wanasema majambazi hawa wamekuwa wakivuja maduka yao, na ningependa tuendelee kuzungumza na wenyewe. Anza kwa majina yako, tuelezee duka lako lilivujwa siku gani?
Majina naitwa Mwai Wang'ang'a. Mimi nimekuwa victim ya uizi November last year. Duka yangu ilikuja ikavunjwa, wakaingia ndani na wakaiba. Tuesday wiki hii tena walikuja hapa hapa wakavunja duka tatu. Sasa alafu sasa kesho, jana, sorry, jana nao ndio mnasikia walikuja na bunduki wakaweza kuvamia hawa watu wawili hapa. Na juu ya hayo ni kusema hawa watu wako hapa wakiulizwa, ni kweli wako na uhakika ya wale watu ambaye wanafanya hii ukola. Hii ukola inapagiwa hapa, lakini wenye kutumwa ni watu wako mbali kidogo, na niko na uhakika hii watu wako nyuma yangu, kama wenye kufanya uchunguzi wanaweza kuja, hawa watu wanaweza peana majina ya wale suspects wanafikiria, na hiyo ni mambo inaweza kuwa rahisi sana kwa wale ambao watu wanafanya mambo ya security. Kwa hivyo tuge request, kwa sababu kazi hapa imekuwa gumu kama vile mwenzangu amesema hapa, tuongezwe mambo ya security kwa sababu sasa tumekuwa sisi kazi hatufanyi.
Asante. Na tunafahamu kwamba mliweza kuchukua maganda ya risasi, mliyapeleka wapi?
Baada ya mwenzangu hapa kujaribu kujeruhiwa, tulipofuatilia nyuma ya wale wakora vile ile njia walipitia, tulipata live rounds tatu na tukapata maganda ya risasi tatu. Na tuko na uhakika serikali ikifanya kazi, kama polisi wakifanya kazi ile ambayo wanajua kufanya, hizo risasi hizo maganda zikipelekwa kwa ballistics, tuko na uhakika wataweza kujua ile bunduki ilitumika, kwa sababu sasa ilikuwa bereni ni kuvuja, lakini sasa imekuja ni hali ya hatari, kwa sababu sasa ni uhai wa binadamu wanataka kumwaga. Thank you.
Na Bunduki hii ambayo inatumika katika kijiji cha Githagara inashukiwa kwamba ni ile ilinyang'anywa afisa wa trafiki pale barabara kuu ya kutoka Murang'a kuelekea Sagana. Na tuko na mwakilishi wa wadi ya Mugoiri. Kilio cha wanabiashara hapa ni kipi, na labda mnafikiria bunduki ambayo ilinyang'anywa afisa ni hii inatumika? Angalia.
Asanti sana Bwana Victor Kinuthia. Mimi ni Sospita Nyoko Muriuki, MCA Mugoiri Ward. Machache ni kwamba hii shopping center ya Githagara iko na wafanyabiashara wengi sana. Hapa nyuma mnaona wengi wao ni wafanyabiashara wa hapa, zaidi ya watu 200 wanafanya biashara hapa. Na kusema ukweli, hizo kisa cha jana sio ya kwanza. Kumekuwa na hiyo wizi every week, almost every day, watu wanakuja na wanaibia wengine hapa, duka zimefujwa, na hii kazi ikiendelea hivyo hakuna wanabiashara wataweza kufanya kazi. Ombi langu ni kwamba, na hii sasa ni kwa Waziri Matiang'i, tafadhali atupatie ulinzi hapa, atupatie polisi, polisi waje hapa ndiposa tuweze kufanya biashara hapa. La sivyo hizi biashara zote mnaona zimefunguliwa hapa na hii maduka yote imejengwa hapa itakuwa ya kazi bure. Kwa hivyo tushikane wote na ile kilio ya watu wangu, kama tunasikia kuna mtu anafanya uhalifu ama ana coordinate hiyo uhalifu, ni vizuri afuatiliwe na polisi na hiyo maneno ijulikane.
Asante.
Asante sana.
Asante. Na tuko na afisa ambaye anasimamia miradi ya serikali ya kaunti hapa. Anza kwa majina yako. Mjumbe ama mbunge wa eneo hili ameweza kusema maafisa wa polisi wakuje hapa. Je, wataishi wapi?
Asante Victor, kwa majina ni Steven Macharia na mimi ndio Sub County Administrator hapa Kahuro. Na kwanza ningeanza kwa kukashifu hilo tukio la jana la uhalifu, na tunaomba haki itendeke na waliofanya hivyo wachukulie hatua za kisheria. Sisi kama serikali ya county tukisaidiwa na governor, hawa wakazi walimlilia kwamba kuna uhalifu hapa, na tukachukua hatua tukajenga kituo cha polisi hapa nyuma kwetu. Hicho kituo kinaweza kuhold askari kama wanne, na pia tuko na seli mbili na tuko na reporting office. Kwa hivyo sisi kama county tumesaidia kuleta infrastructure ama mahali ambapo tukiletewa askari wanaweza ishi, na pia tumeweka maji na tumeshaweka stima. Kwa hivyo ombi letu ni ikiwezekana leo hii tupate askari wakiletwa hapa, manake hawa wafanyikazi ni wengi hapa, serikali inachukua taxes hapa. Kwa hivyo ni muhimu wahudumiwe, na huduma ambayo tunaweza wapatia saa hii ni kuleta askari angalau wanne hapa nyuma, na tumesema kituo kiko hapa nyuma.
Asante.
Asante.
Na ni hayo tu kutoka hapa. Tutaweza kufika katika kituo cha polisi cha Murang'a tuweze kuzungumza na mkuu wa polisi Josephat Kinyua ndio aweze kutuelezea ni mikakati gani ambayo wameweka kuhakikisha ya kwamba wenyeji wa Githagara wamepata usalama wa kutosha. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru kutoka hapa Githagara Kiharu, jina langu ni Victor Kinuthia.